Kocha, hongereni kwa mashindano, mmefikia kwenye hatua nzuri ambayo haijawahi kufikiwa tangu historia ya Tanzania ianze kwenye soka hili la Afrika.
Ndio wanatafuta maneno pia. Ndio.
Na kama makocha, kitu gani mmejifunza kwenye mashindano haya?
Tumejifunza vitu vingi. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa hatua ile tuliofikia.
Yes.
Vijana wamefanya kazi kubwa, inaonyeshana kabisa hapa inawezekana. Kwa hiyo kwa kuwa tumeshajua wapi tulipofika, kikubwa tunaanzia pale tulipoishia na kuendelea. Tuna mashindano ya qualifying za World Cup ambayo nafikiri tarehe 5 tutacheza Brazzaville na tarehe 9 tutakuja kucheza na Niger kule Zanzibar. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba hawa vijana bado watakuwa na mwendelezo wa kufanya. Kikubwa ni kuzidi kuombea hawa vijana, na nawaambieni tu kabisa kwamba vijana sasa hivi wameshajua umuhimu wa kazi waliokuwa nayo, kwa sababu hii ni kazi kama kazi nyingine. Unapokuwa timu ya taifa ni kwamba una jukumu la kuwakilisha nchi. Kwa hiyo unaonekana kabisa jinsi gani ambao wako kuna utayari wa kuwakilisha nchi. Yote kwa yote, niwape pole sana Watanzania wenzangu, hii imetokea, mwisho yoyote wale sio kabila gani wale wa Msumbiji ndio nasema aluta continua, mapambano yanafanya nini?
Yanaendelea.
Kazi na utu
Hiyo sijui.
uijue ndo
Lakini kocha, kumekuwa kuna changamoto kwenye kikosi chetu cha timu ya taifa ya kutengeneza nafasi lakini kushindwa kutumia, na hii inatokana na kutokuwa na eneo zuri.
ya nini? Tunakwenda kulifanyia kazi mazuri yote na mapungufu yote. Ndio kazi yetu sisi walimu. Mechi inapomalizika kama ile, kuna mazuri tunaenda kuendeleza na kuna mapungufu tunaenda kuwafanyia kazi ili mwisho wa yote mechi inakuja tufanye vizuri.
Hivi kwani tuna shida ya masteka Tanzania?
Salamu alaykum.
Tushaongea naye. Sio kocha huyu tumeongea naye kwenye press conference.
Huyu hapa.
Njoo basi malizie, mimi nina la kwangu na wewe.
Una kwako mimi na mimi, wewe kama na wewe. Tafuta private basi.
Tulifanyia hapa hapa.
Sasa mbona mbele ya jamii ya jamhuri?
Ndo vizuri, kwani kuna siri? Tushaongea naye. Sio kocha huyu tumeongea naye kwenye press conference.
Huyu hapa.
Njoo basi malizie, mimi nina la kwangu na wewe.
Una kwako mimi na mimi, wewe kama na wewe. Tafuta private basi.
Tulifanyia hapa hapa.
Sasa mbona mbele ya jamii ya jamhuri?
Ndo vizuri, kwani kuna siri? Tushaongea naye. Sio kocha huyu tumeongea naye kwenye press conference.
Huyu hapa.
Njoo basi malizie, mimi nina la kwangu na wewe.
Una kwako mimi na mimi, wewe kama na wewe. Tafuta private basi.
Tulifanyia hapa hapa.
Sasa mbona mbele ya jamii ya jamhuri?
Ndo vizuri, kwani kuna siri? Kwangu na wewe.
Una kwako mimi na mimi, wewe kama na wewe. Tafuta private basi.
Tulifanyia hapa hapa.
Sasa mbona mbele ya jamii ya jamhuri?
Ndo vizuri, kwani kuna siri?
Kwa sababu ni sehemu ya mpira. Asante sana. Mbarikiwe sana. Salamu alaykum. Tayari kwa sababu ni sehemu ya mpira. Asante sana. Mbarikiwe sana. Salamu alaykum. Tayari kwa sababu ni sehemu ya mpira. Asante sana. Mbarikiwe sana. Salamu alaykum. Tayari kwa sababu ni sehemu ya mpira. Asante sana. Mbarikiwe sana. Salamu alaykum. Tayari kwa sababu ni sehemu ya mpira. Asante sana. Mbarikiwe sana. Salamu alaykum. Tayari.